MUTV, sauti yako, sauti yetu, katika ufalme wa Mungu.
Biblia inasema malaika akamwambia Gideon, mimi ningekubariki, lakini kama nitakubariki ndani ya nyumba yako kuna shida, jua hata zile baraka zitakaa. Kama nitakuondoa kwenye utumwa, bado ndani ya nyumba yako kuna tatizo, bado utaendelea kuwa mtumwa. Akamwambia, nenda uchukue ng'ombe wa pili wa miaka 7 ukamchinje, upeleke kwenye ile madhabahu utakayoijenga. Lakini si hivyo, ukabomoe ile madhabahu ya Baali iliyo ndani ya nyumba ya baba yako. Anamwambia Gideon, mimi nina uwezo wa kuwafukuza maadui na uwezo kabisa wa kutatua matatizo yote, lakini tatizo ni ile madhabahu ya Baali iliyoko kwenye nyumba ya baba yako. Nenda katoe sadaka ya ng'ombe ili uvunje madhabahu hiyo, na baada ya hapo mkono wa Bwana utakuwa juu yako, na wale wa Midiani nitawaweka kwenye mikono yako. Angalia, Gideon anapewa mtihani wa kutoa sadaka yenye gharama sawa sawa na sadaka iliyotolewa kwenye ile madhabahu ya miungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ijumaa nikasema kila mtu aliyoko hapo ametoka kwao. Kuna wengine kwenye koo zao wanaabudu mawe. Kuna wengine kwenye koo zao wanaabudu miti. Lakini si hivyo, kuna wengine kabla ya wao kuzaliwa babu zao waliingia magano kama baba yake na Gideon alivyoingia agano. Kwa Gideon anakuja kuzaliwa, anajua Mungu aliyetuokoa kule Misri kutuleta hapa, tukasikia matendo yake yako wapi? Hajui kuwa baba yake ameingia engagement na miungu ya Baali. Tumeelewa? Ni sawa na wao ulioko hapa. Uko hapa lakini haujui kule ulikozaliwa kuna miungu gani ambayo wazee waliingia maagano. Sema amen. Sema amen. Kamzee kakaingia agano kanasemaje? Kwenye tumbo langu watakaozaliwa mpaka kuzaliwa hakuna atakayejenga nyumba ya bati, wote ni nyumba za nyasi. Dada, uko hapa unapambana ujenge kanyumba, unapambana umepata ka kiwanja angalau uweke msingi uanze kuinua jengo, unashangaa biashara yote imeferi. Haijaferi, unaenda kwa wauzaji, unamwambia dalali, nitafutie mtu niuze kiwanja maana nataka nipate biashara. Unaenda kuuza, umepata milioni kadhaa, unaanza biashara kwa sababu lengo ni kujenga, shetani anakudidimiza. Lakini nataka nikwambie leo ya kwamba baada ya kuokoka huwa kuna kukombolewa. Ongezea Yesu makofi. Sikia, anayeokoka ni mimi na nafsi yangu, na mkabidhi utu wangu wote wa ndani Yesu Kristo wa msalaba. Lakini baada ya kuokoka ninahitaji kujua taratibu na namna ya kuweza kwenda kwenye namna ya kukombolewa na familia yangu na ukoo wangu na biashara yangu na kazi yangu. Maana Yesu anachohitaji kujua ni kwa habari ya nafsi yako, biashara yako, watoto wako. Farao anamwambia Musa, hao wote waache Misri, nenda kwa maabudu Bwana peke yako. Lakini Musa anamwambia mimi nitaenda na kila kitu, watoto wetu, binti zetu, wake zetu, mifugo yetu, hata ukwato uliodondoka nitauokota. Zile roho huwa zinainukaga, hazifi, na huwa zinainuka pale unaporudi nyuma kitu kidogo, unapojilegeza kwa Bwana. Ndio maana ukiokoka, amua kujipeleka mwili mzima wote.
Tumeelewa? Lakini unasema ngojea kwa Bwana, ngojea kwa Bwana, ngojea kwa Bwana. Oho! Kababu kalikufa miaka kadhaa iliyopita, unashangaa unaanza kukaota. Uko kijijini unakula ugali nako. Wewe umeokoka unakula ugali na baba alishaondoka zamani. Na usifikiri ni uongo, yani kanapiga ugali na wewe. Bwana sifiwe. Sipeleke. Sasa angalia. Shida ni madhabahu. Sasa tunahitaji kuvunja ile madhabahu ili tuweze kuwa huru. Si kama kuna mtu ananielewa. Jamani, ninayoongea ni ya ukweli. Amen. Unaweza kuanzisha biashara, lakini kwenye ukoo wenu wewe ndo wa kwanza kibiashara. Unashangaa, badala usonge mbele unarudi nyuma. Badala usonge mbele unarudi nyuma, mpaka mtaji unadidimia. Rudi jiulize na umuulize Mungu, nifanye nini ili niweze kufanya biashara yenye matokeo? Na ndio maana nasema watu wengi wanaangalia sana baraka na biashara iliyo nzuri, ila hawahitaji kuangalia njia za kuwapeleka kwenye baraka na biashara iliyo nzuri. Sema amen. Sema amen. Yaongeze makofi kwa Bwana. No, kuwa na mtaji wa biashara hiyo haina tatizo. Lakini unaanzishaje biashara? Kuja chuo kusoma huwa haina shida. Yaani kuripoti haina shida. Amen. Haina shida. Lakini wakati unatoka kuna watu wamesimama wanasema, huyu hatasoma, ataripoti lakini hataendelea. Ulitoka nyumbani, nyumbani pako vizuri, uchumi unayumba, ada haipo. Kuna spiriti zimesimama. Tunaenda kuzizuia kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Tunaenda kuzizuia kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Kijana anaambiwa chukua yule ng'ombe wa pili kama walivyofanya wao, na wewe fanya hivyo. Hapo anaambiwa chukua na ile Ashera ikatekate, baada ya hapo iwe ni kuni za kuweza kutolea ile sadaka. Mungu anasema sina shida na wewe kukubariki Gideon, sina shida na wewe kukupandisha cheo. Sina tatizo, shida iko kwako. Umeelewa? Tatizo ni kwako. Nenda ukatoe ile sadaka, alafu vunja ile madhabahu, na ukishaivunja nitakupa hati miliki ya kutawala. Hakuna mchawi, hakuna mganga atakayesimama mbele yako. Unajua kwa nini wachawi wana mamlaka na sisi, waganga wana mamlaka na sisi? Kwa sababu hatuna hati miliki. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jumapili nilitolea kwa mfano kamoja, nikasema Ijumaa nikasema ya kwamba katika ulimwengu wa roho huwa kuna maskani. Halo? Kuna maskani. Maskani. Vile ambavyo traffic, vile ambavyo unaweza kuendesha chombo cha moto, traffic anaangalia kama huna bima, ananyosha mkono. Baki pale, anakagua. Bima imeisha, wewe lipa faini. Hautaki kulipa, unakaa pale pale. Nikasema hivi, kuna Wakristo hapa hawana bima. Kuna Wakristo hapa hawana leseni. Kuna Wakristo hapa akiwasha indicator haiwaki. Unajua indicator ni nini? Indicator unajua ni nini? Unatoa fungu la kumi. Washa indicator. Ili shetani katika ulimwengu wa roho lina soja wake. Ni kweli unajitahidi kwamba ufanye biashara yenye matokeo. Unaenda BUHOGWA kulangua biashara, unapeleka dukani, unaenda wapi, unapambana, unafanya kazi.
Wacha nikwambie, ni shetani unapoelekea kwenye kicheko na furaha linainuka ili likukague uko sawa sawa. Uko sawa sawa wewe? Ha? Fungu la kumi hatoi, sadaka Jumapili hatoi, ibadani si mwaminifu, michango kanisani si mwaminifu, utakatifu si mwaminifu. Ndio maana unakuta pale kituo cha Central kuna magari yamepakiwa, si kwamba hayana wamiliki, yaongeze ya kutosha. Yaani pesa, wacha nikwambie, tunaweza tukawepo hapa, ila hapa kuna magari mabovu, kuna magari yameshapakiwa, hayaruhusi kusonga mbele, lakini unakuta ule ule analia, anasema Bwana yuko wapi? Naongea na wewe leo ya kwamba fanya matengenezo ndani ya moyo wako. Shida sio Bwana. Tatizo sio Bwana, tatizo ni wewe. Tufanye marekebisho, sio mchawi, ila yule jirani yako alipeleka kuku jana, alipeleka ng'ombe jana. Unataka muuze sawa sawa? Yaani utasema nang'oa, nang'oa jirani, nang'oa, nanyang'anya wateja, nanyang'anya, hawatakuja. Warokole tupo, warokole tupo. Huwa tunanyang'anya kwa kanuni, tunanyang'anya kwa taratibu. Na ndio maana Bwana anamwambia Gideoni, shida sio mimi kukuondoa kwenye utumwa, shida ni wewe na nyumba ya baba yako haujaamua. Na mpenda Gideoni alipoambiwa akasema, yule ng'ombe wa pili nitamtoa. Na Biblia inasema yule ng'ombe wa pili hakutolewa mchana, alitolewa usiku. Unajua kwa nini alitolewa usiku? Kama angeenda kuuliza baba, tutoe ng'ombe wa pili tuvunje ile madhabahu, kumbuka yeye ndo alipanda. Bwana mkubwa, unajua Mungu amesema na wewe na mimi tuvunje madhabahu alafu tutoe yule ng'ombe wa pili. Bwana wewe bwana mdogo umechanganyikiwa, angemlamba hata mitano. Sema amen. Maana ya ile neno usiku ni kwamba maamuzi yako wewe hayahusiani na jirani yako, hayahusiani na mume wako, hayahusiani na mwili wako, yanahusiana na roho yako, ya kwamba Mungu amesema nini, ameongea nini.